Assalamu alaikum ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wa simulizi tamu tena ya kusisimua. Hii ni sehemu nyingine tena ya simulizi unayoipenda, simulizi ambayo imekuwa ikifuatilia toka episodi ya kwanza mpaka episodi nambari 16. Hii ni siku nyingine tena katika episodi nambari 17. Episodi ya simulizi inayoitwa Alipendwa na Jini Yakampata Haya, simulizi ambayo inamhusu kijana anaitwa Jamal. Alijiingiza katika maisha ya mahusiano na majini, akayatamani maisha yale kwa sababu ya kipato ambacho alikuwa anakipata. Akatamani kupewa mali, akatamani kuishi maisha ya kitajiri, lakini baadaye akaanza kuonja adhabu dhidi ya kile ambacho alichokuwa anakitamani. Maisha ya Jamali yamekuwa ni funzo kubwa sana kwa watu wengi mno ambao wanafuatilia hadithi hii, hasa wale wanaohitaji maisha ya haraka, kupata mali kwa haraka bila kuumia wala bila kufanya kazi. Hadithi ya maisha ya Jamal ni funzo kubwa sana kwa watu wenye mali na wale wasiokuwa na mali, kwa wale waliojiweka mbali na Mungu. Tatufundisha mambo mengi sana hadithi ya Jamal. Alipendwa na jini yakampata haya. Kama nilivyotangulia kukwambia, hii ni sehemu ya 17 ya simulizi Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga pamoja na mimi, basi hakikisha una subscribe katika alama nyekundu iliyoko chini ya video yako upande wa kulia iliyoandikwa subscribe, ibonyeze. Baada ya hapo itakuja alama nyeusi ya kengele, basi pia ibonyeze alama hiyo nyeusi ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Niseme tu ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji, ninapenda sana na comment zenu na ninazipitia moja baada ya nyingine, na katika vitu ambavyo ninavifanya huwa ninapitia comment zenu na nina like kila comment ya kila mmoja wenu. Na ndio maana ukiangalia katika comment utakuta kuna alama ya love pamoja na like moja. Basi katika hizo like moja ni ya kwangu, na kama umeona una love mbili au tatu, basi moja ni ya kwangu. Lazima nipitie comment zote na nina like comment zote. Ukiweza na wewe hebu pitia comment za wenzako, zi like, love. Yes, tunapiana moyo, tunasonga pamoja, tunaburudishana, tunaliwazana huku tukifundishana katika simulizi inayoitwa Alipendwa na Jini Yakampata Haya, episodi nambari 17. Msimuliaji wako ni mimi ndugu yako. Jina langu niite Dr. Hudhud. Kwa swali, hoja, rai, ushauri unaweza kunipata kwa nambari ya simu 0672 930 143. Tukumbushane kidogo sehemu ya 16 mahala ambapo tulipoishia. Tuliishia mahala ambapo tuliwaona wachawi wakiwa katika safari yao majira ya saa 8 usiku wakielekea Sumbawanga. Mara mbele yao wakaona ukungu wenye kiza kinene. Mara ikasikika sauti ya bibi yule waliokuwa pamoja naye akisema kuambia wachawi wenzake walioonekana kuanza kupata tabu na kwenda kulivaa kile kiza ama kiwingu ambacho kiko mbele yao. Yule bibi akatamka akisema, jamani, hatari, mshikeni mtoto atazinduka. Wanamaanisha ni yule mtoto ambaye alikuwa ndiyo ameongoza msafara kama dereva. Mtoto huyu tukikumbuka katika episodi ya 16 Ni mtoto anaitwa Mwanahamis ambaye yeye alichukuliwa nyumbani kwao, na si kwa sababu anapenda kufanya kazi za kichawi, ila alitumiwa jini katika mwili wake ambaye ndiye humfanyisha zile kazi. Kwa hiyo wakati yote anatokea, huyu mtoto yeye yupo katika usingizi, anatumikishwa katika kazi za kichawi. Tukasema wapo wengine ambao wanatumikishwa katika kazi hizi za kichawi bila ya wao kujua. Tutaeleza sifa na dalili za ukijijua ujue kwamba unatumikishwa kichawi. Na ndio maana kuna baadhi ya wengine wanaweza kukaa katika mitaa yao wakashangaa wakiitwa wachawi na hali hawajawahi kabisa kufanya kazi ya kichawi. Lakini pia katika sehemu ya 16 tulimuona Jamal, yeye alikuwa ndani ya himaya ya jini Ayania, na Ayania alimwambia anampenda sana na ana wivu. Na Ayania alimwambia anavunja yale makubaliano yao ya mwanzo kuwa azae naye kisha achane naye, lakini Ayania akavunja ahadi yake ile kwa kusema hakujua namna ambavyo jinsi angejihisi wakati akiwa na Jamal, hasa baada ya kushiriki mwili na Jamal. Lakini kwa sasa, kwa sababu ameshiriki kimwili na Jamal na akayaona mafanikio yake, anabadili maamuzi yake, anataka aolewe na Jamal, tena aolewe kwa ndoa kabisa itakayotambulika ujinini, kitu ambacho sio matarajio wala makusudio ya Jamal. Lakini pia tulimuona Bi Khairati kwa upande wake baada ya kumaliza kufanya ibada maalumu usiku ili kumwomba Mungu amfanyie wepesi katika mahusiano yake na Jamal, aliamua kupanda kitandani na kulala. Lakini mara baada tu ya kupata usingizi, basi ghafla ilianza kumjia ndoto, akaanza kuota Bi Khairati. Huo ulikuwa mwisho wa sehemu ya 16. Tunasonga na sehemu ya 17. Bi Khairati akiwa kalala, mara ndoto ikamjia. Katika upande wa ndoto alimuona Jamal akiwa katika shimo refu, huku amening'inia katika kamba, akiendelea kushuka katika shimo hilo refu, tena shimo lenye wanyama wakali na wadudu wa kila aina. Na kwa namna hiyo hiyo kamba ikiwa imeshikizwa katika kigogo cha mti kilichoko juu ya shimo hilo, hapo karibu na alipokuwa amesimama Bi Khairati akichungulia. Bi Khairati akaendelea kutizama Jamal akiendelea kushuka ndani ya shimo. Yeye Bi Khairati akamuita tena kwa sauti, akimuita Jamal, Jamal, panda na hiyo kamba. Lakini wapi? Jamal alimtizama huku akilia na aliendelea kushuka mwenyewe katika kamba. Khairati aliendelea kuita bila ya mafanikio. Lakini kwa upande wa wale wachawi wao, baada ya kuona ukungu mkubwa, walikuwa wamepita katika anga tofauti. Wakati wakishangaa, mara wakaanza kuishiwa na nguvu, na taratibu wakaanza kushuka chini bila ya wao kutaka. Hatimaye wakashuka katika ngome moja iliyoko pembeni mpakani mwa mkoa wa Iringa. Hapo palikuwa na nyumba ndogo, lakini imezungushwa fensi kubwa sana, fensi ambayo kama mwenye nyumba hiyo angetaka kujenga nyumba nyingine, basi pengine angejenga hata nyumba zaidi ya 6 kama hizo. Maana yake palikuwa ni pakubwa mno. Katika eneo hilo ambalo limezungushiwa uzio, palikuwa na zizi kubwa la mifugo, tena mifugo ya mbuzi, kondoo na ng'ombe. Lakini pia katika eneo hilo hilo palikuwa na kibanda cha kuku. Waliposhuka hawakuwa na nguvu za kutosha za kutoka tena katika eneo lile. Walijaribu lakini walishindwa. Yule mtoto Mwanahamisi yeye alikuwa kalala kabisa, hajitambui. Wakati wamekaa, Mara akatoka mzee mmoja mtu mzima sana, akawaambia, karibuni sana wageni wangu, ila mmejitahidi, mmeangukia ndani kwangu. Wenzenu wanaosogeaga huwa wanaangukia mbali na hapa, ila nyie mmeipita kote, ilibaki kidogo tu mngepapita tena hapa msingoanguka. Lakini mmejitahidi, mna nguvu, manake mpaka mngeweza kupita kote huko, mmekuja kudondokea hapa. Yule mama wa makamu katika msafara wa wale wachawi akamwambia, tusamehe kiongozi, sisi hatujakusudia mabaya kwako, ila tulikuwa na safari yetu tu, mtoto huyu katupoteza. Yule mzee akawaambia, wenzenu wanaijua kazi hii huja kunisalimia, kuniletea chakula, hapa ndipo wanapita, nyie hamnijui. Je, mna chochote cha mimi kula? Yule mama wa makamu akasema, hatuna. Yule mzee akakasirika sana, akawaambia, adhabu yenu, hamtaenda leo safari yenu, bali mtaota moto pamoja na mimi hadi asubuhi, na kesho mtaendelea na safari. Yule mtu mzima mwanamume akasema, samahani mzee, sisi ni wadogo katika kazi hii, tumekosea, tusamehe, uturuhusu twende, maana hatujakusudia kubaki, yatakiwa turejee usiku huu huu. Isitoshe dereva wetu si mtu anayejitambua, pakikucha atazinduka, na kule tumeacha usinga tu nyumbani kwao. Yule mzee akamwambia, ninyi hamnijui, ngojeni nikupeni hadithi mnijue mimi ni nani. Jina langu naitwa Mzee Jangalo. Ndugu yangu, kumbuka hawa wachawi ni wale walikuwa wanaelekea Sumbawanga kwa ajili ya taratibu walizozikusudia kuja kumwandaa Abdul kwa Msukule. Sasa wamekwama njiani katika ngome ya mtu anayeonekana bingwa kuliko wao. Anawaambia yule mzee, jina langu naitwa Mzee Jangalo. Alipotaja tu jina la Jangalo, wote wale wakashtuka. Yule bibi akasema, Jangalo, uliyerithi uchawi kwa kumuua mganga wako? Yule mzee akasema, ndiyo. Sasa ngojeni nikupeni kisa cha mimi kumuua mganga wangu na kurithi uchawi. Maana yake ni kwamba huyu bwana inaonekana kabla ya kuwa mchawi alifanya kitu ambacho ni aghlabu kufanywa na wanaojifunza uchawi. Yeye alimuua mganga wake ndio akaurithi uchawi. Tukirudi kule kwa Khairati, yeye alikuwa bado anaota na ndoto yake ni ile ile, akimwona Jamal akiwa katika shimo refu, bado anashuka katika ile kamba. Mara ndoto ile akashtuka Bi Khairati katika ile ndoto. Alipotizama saa ilikuwa ni majira ya saa 9 za usiku. Akaamua kwanza kufanya dua kwa kuona ndoto hiyo na kuogopa, maana ni ndoto ilikuwa imemtia hofu sana. Akashuka kitandani akakaa chini akiwaza nini maana ya ndoto hiyo ambayo imemtokea. Kwa upande wa Jamal na Ayania, jini Ayania alikuwa bado akimwambia Jamal juu ya maamuzi yake na akimshawishi Jamal akubali kumwoa tena akamtambulishe kwao. Jamal ambaye alikuwa kazama kwenye mahusiano na Bi Khairati alishafanya maamuzi na kutaka kumwoa Bi Khairati. Jamal alitamani kuwa na familia na hakutaka tena kuwa na mahusiano na majini, lakini Ayania alikuwa serious zaidi, akiendelea kusema, Jamal, hakika mwanzo nilikutamani tu kipindi kile cha ugomvi wa mimi na mdogo wangu Zainash, lakini sasa nakupenda sana tena sana. Jamal, naomba uwe mume wangu, maisha yako yatakuwa mazuri zaidi zaidi ya hivi ilivyo, na mali zako zitakuwa na ulinzi wa hali ya juu.
Kumbuka, mimi ni mtoto wa kifalme, ninaheshimika sana kwetu. Hivyo ukinioa utakuwa na sharafu kubwa sana kwetu, yaani utakuwa na utukufu mkubwa. Jini Ayania akawa anamtajia namna walivyo kwao, mali na namna ya ufalme wao. Jamali akavutiwa na maelezo ya jini Ayania. Jamali akamuuliza, je, huko mnakoishi ninyi binadamu anaweza kuishi? Ayania akamwambia, hapana, ila kuna mambo ukifanyiwa basi utaweza kuishi kule. Jamali akamwambia, niko tayari. Wale wachawi kule mkoani Iringa, mzee Jangalo alianza kuwapa hadithi wale wachawi. Mzee aliwahadithia akawaambia, zamani alikuwa na mtoto mmoja wa kike mzuri sana aliyeitwa Sina. Siku moja mzee alipokea posa ya binti yake. Alitokea kijana akampenda sana binti yake, hakuwa akionekana sana, lakini alipomuona mara moja, akaja kijana kuleta posa kwa ajili ya kumuoa mtoto wa mzee Jangalo, yani Sina binti Jangalo. Na baada ya kupokea posa kutoka kwa kijana yule na taratibu kufanyika, akamwambia aje siku ya Jumamosi kwa ajili ya siku ya ndoa, ambaye ni siku 6 toka ilipoletwa barua ya posa, ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Lakini haukupita muda, akaja muoaji mwingine akatoa posa kwa binti yule yule Sina. Mzee naye hakusita, alikubali posa ile. Pia akamwambia yule muoaji, uje uoe siku ya Jumamosi, lakini wakati huo ana binti mmoja. Kwa siku hiyo mzee alibahatika kupokea posa 4 kutoka kwa wanakijiji tofauti tofauti, lakini kwa lengo la kuweza kumwozesha binti yake. Kila kijana hakujua kama anemposa kashaposwa, na yeye aliambiwa arudi siku ya Jumamosi. Posa 4 alizipokea mzee Jangalo na zote alizikubali na alirejesha majibu, na akawaambia waoaji warudi siku ya Jumamosi kwa ajili ya kuoa. Waposaji wakaondoka bila kujijua, kila mmoja alikuja kwa wakati wake. Majirani waliojua mkasa huo walistaajabu sana, wakamwona kama ni kituko, lakini kwa mzee Jangalo yeye hakujali. Siku iliyofuata alianza safari ya kwenda kwa mganga wake aliyoko porini, mganga anayemwamini sana na aliamini kuwa atamsaidia katika jambo hilo, ili siku ya ndoa vijana wanne wakija, yeye mzee asiwezi kudhalilika namna gani. Namna gani itakuwa, yeye aliamini mganga wake anaweza kumsaidia. Kwa upande wa Bi Khairati, yeye alikuwa bado kakaa akitafakari ndoto yake aliyoiota, asijue nini maana yake. Alitafakari kwa muda kidogo, huku akiwaza maisha yake na nini hatima yake. Yeye mwenyewe Khairati, wazazi wake walifariki kwa ajali, akaachwa wakiwa wawili tu, yeye na dada yake ambaye aliitwa Dhulfa, na huyo dada yake pia alifariki kwa kuumwa sana. Khairati anakumbuka wakati akimuuguza dada yake, hospitali zote walizotembea hawakupata msaada, kwani maradhi hayakuonekana. Baada ya kushindwa, Alibaki nyumbani akimhudumia. Khairati anakumbuka kitu pekee kilichomfanya dada yake endelee kusurvive kwa muda ijapokuwa alikuwa anaumwa, ilikuwa ni dua alizokuwa akimfanyia kila mara. Lakini pia Khairati anahisi kuwa yeye ndio sababu ya kifo cha dada yake, kwani anakumbuka dada yake alimwambia ilipokuwa ni masaa machache tu kabla hajafariki. Ilikuwa ni usiku wa majira ya saa 6. Khairati alikuwa akiamka kwa ajili ya kwenda kujisomea kwa kuwa alikuwa bado ni mwanafunzi. Lakini siku hiyo saa 6 alipoamka akajisomee, dada yake akamwambia, mdogo wangu Khairati, naomba usikae mbali na mimi, kwani dua zako zinanisaidia. Nahisi kichwa kinaniuma, nahisi watu wananisemesha masikioni, mwili wangu ni dhaifu sana, nanusa harufu ya ajabu mno, pia moyo wangu unakwenda mbio, nahisi vibaya sana. Lakini Khairati akamwambia, usijali, nitasoma kwa nusu saa tu, kisha nitarudi hapa. Khairati siku hiyo anakumbuka alitoka akaenda sebleni kujisomea, na hatimaye akapitiwa na usingizi uliomfanya akalala mahala pa kujisomea mpaka asubuhi. Hatimaye akashtuka alfajiri ya saa 11, akaenda alipo dada yake na kwenda kumwamsha, lakini dada yake hakuamka. Baadaye majirani walipokuja wakathibitisha ya kwamba Dhulfa alikuwa amekwisha fariki muda mrefu. Kutoka wakati huo Khairati akabaki mpweke sana, hata ndugu wa kumtizama hakuna. Alidhani Jamali angekuwa furaha yake, lakini bado kichwa chake kimekataa kumsahau. Kimekataa kumsahau dada yake aliyoitwa Dhulfa. Kila anapotembea huwa anahisi kuwa atakutana naye. Hakujua kwa nini kichwa chake kimekataa kumsahau dada yake huyo Khairati. Khairati anamaliza kuwaza, anashtuka, yuko pale alipokuwa katika mkeka baada ya kuwa amewaza sana kuhusu ndoto yake. Majira hayo yalifika ni majira ya saa 11 alfajiri. Akaamka na kutawadha kwa ajili ya kusali sala ya alfajiri. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi hizi tamu na za kusisimua, huu ni mwisho wa sehemu ya 17 ya simulizi hii. Tunapaswa kuyafahamu mengi yanayoendelea katika maisha ya Jamal. Vipi Jamal hatima yake na jini Ayania? Vipi hatima ya wachawi wanaosafiri kuelekea Sumbawanga kwa ajili ya kumtafuta marehemu Lengwa Mtoe Abdul kuwa Msukule? Je, watafanikiwa? Na kama watashindwa, kwa nini washindwe? Mzee Jangalo vipi maisha yake? Na niwakumbushe wale walikuwa wameangalia ile simulizi anateswa na majini ilimuhusu Mzee Jangalo. Tumejaribu kuunganisha kidogo hadithi hii, ijaribu kutengeneza uhalisia. Kwa hiyo msikilizaji wa hii atakuwa amesikiliza moja kwa moja hata na ile nateswa na majini. Kwa hivyo itakuwa imeunganika moja kwa moja. Jina langu niite Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ni 0672930143. Katika dakika 23 za leo tutaishia hapa, tukutane siku nyingine katika sehemu ya 18. Nikwambie tu ya kwamba uandaji wa simulizi ni mgumu na mimi niko safarini, kwa hivyo muda wa kuviandaa kikamilifu nakosekana, na ndio maana na isitoshe pia ukizingatia ni ngumu sana kukamilishwaji wa uandaji wake. Inachukua muda kukamilisha episodi moja, kuiandaa katika utaratibu makinifu ili uburudike na uweze kukamilika. Tutafika mbali. Asante na kutakia utazamaji mwema.